La Wizara ya Maji, Mheshimiwa Zainab Athman Katimba, mbunge wa viti maalum. Swali lake litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Rashid Shangazi.
Je, serikali kijiografia Tanzania ipo kwenye ukanda wenye mvua za kutosha. Je, serikali imejizatiti vipi kuhamasisha zoezi la uvunaji maji ya mvua kwa matumizi ya wananchi? Swali hili limeelekezwa Wizara ya Maji na Naibu Waziri wa Maji anatoa majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zainab Athman Katimba, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli nchi yetu ipo kwenye ukanda wenye mvua za kutosha, hivyo ujenzi wa miundombinu ya kuvuna maji ya mvua ni muhimu kwa kuwa itawezesha kuwa na maji ya uhakika kwa kipindi chote cha mwaka bila kujali hali ya hewa. Vile vile miundombinu hiyo ni muhimu kwa kuwa itawezesha kudhibiti mafuriko na pia kuokoa miundombinu ikiwemo ya kuhudumia maji pamoja na mali na maisha ya wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutimiza azma hiyo, mkakati mwingine ni Wizara ya Maji kukutana na TAMISEMI kwa lengo la kuhusisha mashule kujenga gati za maji na matenki, pia kuhamasisha wananchi wanapojenga nyumba zao waweke miundombinu rafiki ya kukusanya maji. Lengo zoezi liwe shirikishi. Aidha, serikali inaendelea na mpango wa ujenzi wa ukarabati wa mabwawa kwa kila wilaya, hususani katika wilaya kame. Kwa mwaka wa fedha 2021, Wizara imekamilisha ukarabati wa mabwawa ya Mwadila lililoko wilaya ya Maswa mkoa wa Simiyu, usanifu kwa ajili ya kukarabati mabwawa matatu ya Itobo lililoko wilaya Nzega, Ingekumenti lililoko wilaya ya Monduli na Horohoro lililoko wilaya ya Mkinga, na usanifu kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa mawili ya Muko na Chiwanda yaliloko wilaya ya Momba. Vile vile usanifu wa malambo ya kunyweshea mifugo 6 umekamilika katika mwambao wa barabara kuu ya Dodoma Babati, ikihusisha wilaya ya Bahi malambo mawili na Chemba malambo 4. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile serikali inaendelea na mpango wa kujenga mabwawa ya kimkakati ya Kidunda Mto Ruvu, Farkwa katika Mto Bubu na Ndembera Lugoda katika Mto Ndembera.
Mheshimiwa Rashid Abdallah Shangazi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali ambayo kwa kweli yanatia faraja, lakini na maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 150 ibara ya 100 imeweka bayana kwamba tunataka tupeleke maji vijijini kwa asilimia 85, lakini mijini kwa asilimia 95. Na kinachoonekana hapa kinakosekana ni elimu kwa wananchi. Je, wizara iko tayari sasa kuja na mpango madhubuti wa kutoa elimu ya kutosha kwa wananchi ili wawe na utaratibu huu mzuri wa kuvuna maji? Swali la pili, kwa kuwa maji yanapotiririka yanaharibu miundombinu kwa kiasi kikubwa, na mara nyingi ni miundombinu ya barabara, reli, lakini pia wakati mwingine na mabwawa na skimu za umwagiliaji. Na kwa mfano katika eneo la Kongwa kuna mara kadhaa tumeona kwamba barabara inasombwa na maji, lakini pia kule katika mto Mkondoa eneo la Kilosa reli mara kadhaa inasombwa na maji. Sasa kwa nini serikali isije na mkakati mahususi wa kuhakikisha kwamba tunakuwa si tuna mabwawa machache, lakini tutafute mabwawa mengi nchi nzima ambayo yatakuwa yanazuia maji, ambapo maji haya yatatumika kwa matumizi ya kunywa, lakini pia kwa ajili ya matumizi ya kilimo. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia MaryPrisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Zainab yaliyowasilishwa na Mheshimiwa Shangazi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli ilani inatutaka kufika mwaka 2025 vijijini kote maji yao yamefika kwa asilimia 85 na maeneo ya miji kwa asilimia 95.
Mheshimiwa Naibu Spika, wizara inaendelea kutekeleza ilani kwa ufasaha sana, na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji ni kwamba maji haya ya mvua kwetu sisi tunayachukulia kuwa ni fursa na sio laana. Hivyo nipende kumwambia Mheshimiwa Shangazi kwa umahiri alionao, tunafahamu wabunge wote humu ndani tunafahamu umahiri wa Mheshimiwa Shangazi, vile ni mwenyekiti wa Simba Sports Club humu bungeni, lakini vile vile ni katibu wetu sisi wabunge tunaotokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninafahamu tutaendelea kushirikiana, lakini wizara tutaendelea kutoa elimu ya kutosha kwa wananchi namna bora ya uvunaji wa maji katika makazi yetu, na kama Wizara ya Maji tutaendelea kushirikiana na Wizara ya TAMISEMI ili tuweze kuunganisha nguvu ya pamoja kuona wananchi tunawapa elimu namna bora ya kufanya design pale wanapojenga makazi yao, kwa sababu mvua hizi tukiweza kufanya ni shirikishi, zoezi la shirikishi, maji yatakuwa ni mengi, na hata kwenye mashule yetu kama nilivyojibu kwenye jibu langu la msingi, tutahakikisha na wao tunaendelea kutoa elimu kwa wakuu wa shule ili kuona hata kwenye mashule yetu watoto wasiendelee kuteseka. Maji hayana sababu ya kwenda kuharibu miundombinu mingine ambayo tunahitaji katika maisha yetu ya kila siku, na maji haya tuweze kwenda kuyatumia vema. Lakini vile vile tutaendelea kuona namna bora ya kupata matenki ya bei nafuu kwa maeneo ya vijijini, ili ikiwezekana basi maji haya yaweze yakavuliwa kwa ushiriki wa pamoja na isije ikapelekea tena kuwa ni gharama kwa mwananchi mmoja mmoja. Na katika maswali yake, swali lake la pili, kama wizara nipende tu kusema nimepokea ushauri huu, tutaendelea kuufanyia kazi. Mheshimiwa Shangazi, tutaonana ili tuweze kuendelea kushauriana vema na wizara tutakwenda kutekeleza vema.
Mheshimiwa Catherine Valentino Magige, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Katika wilaya ya Ngorongoro mkoa wa Arusha kuna mradi mkubwa wa maji wa vijiji 8 maarufu kama mradi wa Magere. Mradi huu unagharimu bilioni 8. Upembuzi yakinifu umeshafanyika, kilichobaki ni utekelezaji tu. Nilitaka kufahamu ni lini serikali itatekeleza mradi huu mkubwa kwa wananchi wa Ngorongoro?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Catherine Magige, swali kwa ajili ya wananchi wa Ngorongoro. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imezingatia mradi huu wa maji wa Magehe kwa umuhimu wake, na tunaona kabisa ni mradi mkubwa ambao utakwenda kugharimu serikali shilingi bilioni 8. Nikutoe hofu Mheshimiwa Catherine, namna ambavyo umeweza ukafuatilia swala hili muda mrefu na umekuwa ukiliuliza mara kwa mara kwangu pamoja na kwa Mheshimiwa Waziri, tutatekeleza mradi huu kwa awamu katika mwaka wa fedha ujao.
Asante sana. Mheshimiwa Flatei Massay, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Jimbo la Mbulu Vijijini liko juu ya bonde la Ufa na vijiji vingi sana havina maji, ni kwa sababu ya bonde la Ufa. Na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alifika wakati wa kampeni na kuahidi vijiji vile vitapata maji kutoka kwenye ziwa la Madunga. Je, Mheshimiwa Waziri, lini ahadi ya Mheshimiwa Rais itatimizwa kwa wananchi hawa kupata maji?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge, swala hili kama tulivyokubaliana tunaliingiza kwenye mpango mkakati wetu wa mwaka wa fedha mwaka 21/22 na mradi huu utaanza utekelezaji wake mara moja mara baada ya mwaka wa fedha mpya kuanza.
Asante sana. Mheshimiwa Mohamed Moni, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kunipa nafasi niulize swali la nyongeza. Kwanza kabisa nimshukuru sana waziri na naibu waziri wake kwa namna ya kipekee kabisa, kwa namna ambavyo wananipa ushirikiano. Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli alipokuja kwenye ziara ya kuomba kura alisema atahakikisha anachagua waziri ambaye anawaza nje box, na hakika watu hawa wanafanya hivyo. Sasa swali langu, nawashukuruni pamoja na kunipa mabwawa manne, lakini nataka kujua sasa ni lini ujenzi huo wa haya mabwawa utaanza?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia MaryPrisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Chemba kama ifuatavyo. Mabwawa haya manne yatajengwa kwa nyakati tofauti kulingana na fedha tutakavyokuwa tunazipata. Ninaamini Mheshimiwa mbunge, wewe ni shahidi mzuri, pale Chemba tumepatendea haki sana. Hivi majuzi tu tumetoka kuchimba visima na hata haya mabwawa tunakuja kujenga mwaka ujao wa fedha, lakini tutaanza kwa awamu taratibu mpaka kuhakikisha mabwawa yote yanakamilika.
Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa swali niulize swali dogo la nyongeza. Natambua wizara imetupa mradi mkubwa wa maji kutoka Nkome kwenda Nzera Rwezera, lakini nitaka kuuliza swali dogo. Tunayo kata ya Rubanga haina kabisa mfumo wa maji na kina mama wanatembea umbali wa kilomita 10 kupata maji katika kijiji cha Mwamitirwa, Mtakuja, Rudenge. Je, serikali haioni umuhimu wa kunipatia angalau visima viwili viwili katika vijiji hivyo vitano?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji napenda kujibu swali la Mheshimiwa Msukuma kama ifuatavyo. Kwa kata ya Rubanda, serikali inafahamu umuhimu wa kuleta visima, na kama nilivyoongea na wewe Mheshimiwa Msukuma, wewe ni mbunge ambaye umefuatilia swala hili kwa karibu. Tayari tumekutengea visima viwili vya kuanzia katika mwaka wetu wa fedha ujao.
Asanteni sana waheshimiwa, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha maswali na majibu.